Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tatizo Moyo Wangu. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Bwana Mustafa kujitosa kumsomesha Neila kwa miaka mingi yenye mafanikio makubwa, hatimaye sasa Neila yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kwa sababu alikuwa ameingizwa katika orodha ya wanachuo watakaopatiwa mikopo, basi hilo lilikuwa ni afadhali sana kwake Bwana Mustafa. Na mpaka kufikia hapa pia kila mtu alikuwa ameweka wazi hisia zake za mapenzi kwa mwenzake, na mapenzi yalikuwa yameshamiri kweli kweli. Lakini sasa sehemu hii ya tatu tuanzie hapa chumbani kwa Bwana Mustafa ambako kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mtunzi anaitwa Silent Killer, mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndani ya chumba cha Mustafa, Neila alikuwa ameketi kwenye sofa na huku Mustafa alikuwa amejilaza kwenye mapaja ya Neila. Mpenzi, Neila alikuwa anaita vile kumuita Bwana Mustafa na huku alikuwa anapapasa nywele zake. Niambie mpenzi wangu, kusema ukweli kabisa nakupenda sana mwenzako. Alikuwa anazungumza vile Neila. Mustafa aliishia kucheka tu. Bwana sasa unanicheka kama hivyo mume wangu? Mimi nacheka tu kwa sababu kila muda uchoki kusema unanipenda. Lakini nazungumza hivyo kila wakati kwa sababu nakupenda sana Mustafa wangu. Unajua wazi kabisa kwamba kuna muda nawaza maisha yangu yangekuwa vipi bila kuwepo wewe. Naona kabisa Mungu alikuumba wewe kwa ajili yangu tu basi. Kusema kweli kabisa Mustafa, unanipenda mpaka nashindwa kabisa kuzuia machozi yangu kwako. Muda wote natamani kuwa karibu yako tu baba. Alikuwa anazungumza vile Neila. Neila, ile siku ya kwanza kabisa wakati unaniambia kwamba unanipenda, naweza kusema kwamba ndio siku bora kabisa kuwahi kutokea katika maisha yangu yote hapa duniani. Nilikuwa nimeshafika kwenye hatua ya kutoanza kabisa kumiliki chochote isipokuwa ni kumiliki wewe tu basi. Ukweli ni kwamba mimi hapa nakupenda sana Neila. Jana, leo na kesho ni wewe tu basi Neila wangu. Siwezi kabisa kuelezea namna gani vile ambavyo nakupenda. Alikuwa anazungumza vile Bwana Mustafa. Mustafa mpenzi, niambie mpenzi wangu, naomba tuoane basi, ikibidi tuanze hata kuishi wote. Umesahau kwamba we bado ni mwanafunzi mpenzi wangu jamani? Lakini mpenzi wangu, mimi sio mwanafunzi kwa sasa. Mimi ni mwanachuo tu na nina haki ya kusoma na huku nikiwa kwenye ndoa. Hilo wala sio tatizo kabisa mpenzi. Lakini mimi naona kwamba tungesubiri ya kwanza umalize chuo kabisa ili kusudi tuanze rasmi kabisa maisha ya ndoa. Miaka mitatu mbona sio mingi kabisa mpenzi wangu. We maliza tu kusoma sawa? Lakini kwangu miaka mitatu ni miaka mingi sana Mustafa. Kiufupi kwa sasa siwezi kabisa kuishi mbali na wewe. Wala hatuwezi kuwa mbali kabisa na ila sawa, kwa sababu nitakuwa nakutembelea huko hosteli kwako kila wakati. Na utakuwa unakuja hapa siku za weekend kama hivi tuna enjoy basi. Unajua kama tukipeleka mezani kwa mama mada ya kuoana kwa sasa, naamini kabisa kwamba atatuona sisi ni wajinga sana. Hasa mimi nitaonekana kwamba nataka kukutoa kwenye ramani ya kusoma. Kwa hivyo ni bora kama tukisubiria tu. Basi mimi naona kwamba tufanye hivi. Kwa sasa mimi siende kukaa kule hosteli chuoni. Badala yake nitaenda kupanga chumba changu maeneo ya karibu na kule chuo. Nitafanya hivyo ili kusudi wewe unakuja kila pale ambapo ninapokuwa nimekumisi baba mtoto wangu. Alikuwa anazungumza vile Neila. Sio tu ukinimisi bwana, hata usiponimisi mimi nitakuwa nakuja tu. Isi ndo kama hivyo sasa Mustafa wangu. Alafu baba, si utanioa nikifika mwaka wa mwisho wa masomo? Kwamba unamaanisha kwamba tuoane kabla hata hujahitimu chuo? Ndio. Lakini utakuwa ni mwaka wa mwisho. Nataka mpaka kufika siku ya mahafali ni wanaitwa Mrs. Mustafa. Lakini Neila wewe jamani. Basi sawa, nimekubali. Tutafanya hivyo ndio. Hebu angalia muda kwanza, saa ngapi sasa hivi? Alikuwa anazungumza vile Mustafa.
Neila alitazama saa kwenye mkono wake na kuona kwamba ilikuwa ni saa 12:30. Haya, basi jiandae nikusindikize kwenu, maana muda umeshaenda sana kwa sasa. Lakini mimi leo siondoke Mustafa, nataka kulala hapa hapa. Unasemaje Neila? Ni kama ulivyosikia tu baba. Leo tena mimi nalala hapa hapa. Unajua Neila, unakosea sana eh? Sio vizuri kabisa kummisbehave mbele ya bi mkubwa unajua. Hivyo nafikiri kwamba mama atanishukuria vipi mimi? Lakini huo ni wasiwasi wako tu mpenzi wangu. Unajua hesabu za mama sasa hivi ni kwamba mimi ni mke wako kabisa. Hata jana nilipotoka nyumbani nilimwaga kabisa kwamba nakuja kwako na nitalala huku kwako, wala kuzungumza kitu chochote kile. Unasemaje Neila? Ndio kama ulivyosikia tu Mustafa. Alikuwa anazungumza vile Neila. Mwaka mpya wa masomo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania ulianza. Neila alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi walioripoti katika chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Mwanzoni kabisa kila kitu kilikuwa ni kigeni kabisa kwake hapo chuoni, lakini sasa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, akajikuta sasa alikuwa ni mwenyeji kabisa. Hakuishi hosteli, bali alikuwa amepanga chumba katika maeneo ya karibu kabisa na chuoni. Akiwa chuoni alikuwa anakutana na vishawishi vya kila namna kutoka kwa wanafunzi wa kiume kutokana na vile ambavyo Neila alikuwa ni mzuri. Lakini yote kwa yote hakuweza kabisa kuruhusu mwili wake uguswe na mwanamume mwingine zaidi ya mwanamume wake ambaye ni Mustafa tu basi. Na kwa hakika Neila alikuwa anampenda sana Mustafa, licha ya kwamba hakuwa na elimu kama vijana wengine wa kiume ambao walikuwa wanamtongoza pale chuoni. Katika kipindi hicho chote penzi la Neila pamoja na Mustafa lilikuwa linazidi kukua maradufu na lilikuwa linazidi kuchanua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Na sio Neila wala Mustafa ambaye aliwahi kujutia kumjua mwenzake. Wote walikuwa wanafurahiana kweli kweli kwa pamoja katika mapenzi. Miaka mitatu ilitosha kabisa kutamatisha safari ya masomo ya bidada Neila. Hatimaye sasa mara baada ya muda huo Neila alifanikiwa kuhitimu shahada yake ya kwanza kabisa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Licha ya changamoto na misukosuko yote aliyopitia kwenye maisha ya shule, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alikuwa amefanikiwa kufikia ndoto zake. Neila pamoja na mama yake wote kwa pamoja walielekeza shukrani zao za dhati kabisa kwa Mustafa, ambaye huyu sote tunajua wazi kabisa kwamba alikuwa amejitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Neila alikuwa anasoma. Mama Neila hakuwa na zawadi yoyote ya kumpatia Mustafa zaidi ya kumuita shehe na kisha akasoma dua maalum ya kufungisha ndoa kati ya binti yake Neila pamoja na Mustafa. Uzuri ni kwamba wenyewe walikuwa wanapendana sana pia. Kwa hivyo ni rasmi sasa Neila akawa ni mke halali kabisa wa Mustafa, na bwana Mustafa alikuwa ni mume halali kabisa wa Neila. Na kuanzia hapo Neila akahamia kwenye chumba cha Mustafa na kuanza maisha mapya kabisa, na huku walikuwa ni rasmi kabisa mke na mume. Na mpaka kufika muda ule kazi ya Mustafa ya kuuza chipsi ndiyo ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa inaendesha maisha yao. Neila alikuwa ni kama mama wa nyumbani tu, na huku alikuwa anasubiri ajira kutokea kwenye makampuni mbalimbali mara baada ya kumaliza shahada yake huko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Miezi miwili baadaye, ilikuwa ni majira ya usiku, Neila pamoja na Mustafa walikuwa kitandani wamejilaza. Ulikuwa ni muda mzuri kabisa kwa wanandoa hawa wawili kuweza kujadili masuala mbalimbali kuhusu maisha yao kwa ujumla. Mume wangu, alikuwa anaita vile Neila. Naam, mke wangu. Kusema kweli kabisa mume wangu, hali ya maisha imeshaanza kuwa mbaya sana kwetu. Hata biashara pia imekuwa ni ngumu sana katika upande wako, na bado uko na mzigo mzito sana wa kunitunza mimi pamoja na mama yangu pia. Kusema kweli kabisa mume wangu, nakuhurumia sana vile ambavyo unapambana muda wote kwa ajili yetu. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya huruma kweli kweli Neila. Lakini mke wangu, siku zote maisha ndivyo alivyo, na hizi ni changamoto tu zinakuja na kupita. Kwa hivyo hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu yenye dhamira ya kutupima imani tu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza mume wangu, lakini sasa mimi nilikuwa nimepata wazo. Wazo gani umepata mke wangu? Alikuwa anauliza vile swali Mustafa.
Mimi nafikiri kwamba huo ndio muda sahihi wa mimi kutumia elimu yangu ya darasani ili kusudi tuweze kuboresha maisha yetu. Kwa sababu naamini kabisa hata lengo la wewe kunisomesha kutokea mwanzo kabisa ilikuwa ni kwamba baadaye elimu hii ije kutusaidia sote wawili kutuletea maisha mazuri. Kwa sasa wacha mimi nianze kuhangaika kwenye ofisi za watu nikatafute kazi. Ni wazo zuri sana hilo mke wangu, ndio. Lakini mbona mimi naona kama ni mapema sana? Ni kwa nini usingepumzika kidogo, kwa sababu ni juzi tu umetoka masomoni? Hapana mume wangu, acha tu nianze kupambana kwa ajili ya maisha yetu. Mimi ni msomi wa shahada kabisa, kwa hivyo natakiwa kuboresha maisha yangu kupitia taaluma yangu niliyoipata shuleni. Basi sawa, nimekuelewa vizuri kabisa mke wangu. Mimi nakutakia kila la heri katika harakati zako za kutafuta kazi. Nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akutangulia katika kila hatua ambayo utakuwa unapiga. Nashukuru sana mume wangu. Yaani kuanzia jana, leo hadi kesho mimi nakupenda sana wewe tu mume wangu. Kusema kweli kabisa siwezi kabisa kumuona mwanaume mwingine zaidi ya vile ambavyo nakuona wewe. Alikuwa anazungumza vile Neila. Siku iliyofuata ni kweli kabisa Neila alianza rasmi kabisa mchakato wa kutafuta kazi katika makampuni mbalimbali. Takriban sasa mwezi mzima ulipita bila mafanikio yoyote ya kupata kazi. Kila kampuni ambayo alikuwa anakwenda kwa ajili ya kuomba kazi, alikuwa anaambiwa wazi kabisa kwamba hakuwa na nafasi za kazi. Akiwa hana hili wala lile, sasa alishtukia kuwa na simu yake ilikuwa inaita. Alipoangalia jina la mpigaji, aligundua kwamba alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu sana Shani, ambaye yeye tayari alikuwa ameshapata ajira sehemu. Neila alipokea simu hiyo na kisha alitega sikioni. Halo shogangu, vipi? Safi tu, vipi mzima we Neila? Mimi mzima kabisa mpenzi, sijui wewe. Na shemeji vipi, naye yuko fresh kabisa eh? Yaani mzima kabisa Shani. Amekwenda kwenye biashara zake sasa hivi. Jamani, mimi nilijua labda pengine hii weekend atabaki nyumbani kulea ndoa yake. Ah, wapi shogangu. Hivyo namjua vizuri Mustafa wewe, ama unamsikia tu? Yaani mume wangu muda wote anawaza kutafuta pesa tu na sio kulalalala nyumbani. Lakini ndio imekuwa vizuri shogangu, huyo ndio mwanaume sasa, kwa sababu hata kama hana pesa lakini anakupatia matumaini kwamba ipo siku atazipata kutokana na vile ambavyo anapambana. Ndio hivyo tena shogangu, hapa mwenyewe nimehangaika mwezi mzima kutafuta kazi, lakini hola nimekosa. Pole sana mpenzi wangu, lakini sasa huo ndio mfumo wa nchi yetu. Katika swala zima la ajira unasumbua sana. Ajira siku zote zimekuwa ni ngumu sana yani kupatikana, na hata kama zinapatikana basi lazima uwe na connection. Ndio hivyo shoga yangu. Hongereni sana nyie wenzetu wenye watu wenu huko kwenye maofisi, wamewafanikishia mpaka mmepata kazi. Hebu tupeane basi connection hizo jamani, na sisi tufanye kazi. Alikuwa anazungumza vile Neila. Sasa sikiliza vizuri Neila, mimi nilikuwa na wazo hapa, ndio maana nikaamua kukupigia hata hii simu. Ndio maana nakupenda sana shoga yangu. Niambie ni wazo gani hilo kipenzi? Unaonaje kesho ukienda kule D'Souza's Enterprises ukajaribu hata kwenda kuomba kazi kule? Naamini kabisa kwamba kule unaweza kupata. Lakini hiyo si ndio kampuni ambayo unafanyia kazi wewe Shani ama? Ya, ndio wenyewe. Lakini si uliniambia mwenyewe kwamba kwa sasa hakuna nafasi za kazi au? Ndio, ni kweli kabisa hakuna nafasi za kazi, kwa sababu niliona kuna watu walikuwa wamerudishwa waliokuwa wamekuja kuomba kazi. Lakini unajua kwamba kila mtu anakuwa na bahati yake. Unaweza kwenda sehemu kutafuta kitu wewe ukapata, lakini mtu mwingine akienda pale pale kutafuta kitu hawezi kupata. Huwezi kujua kabisa Mungu atakuwa amekupangia riziki yako mahali gani. Lakini pia siku hazifanani kabisa na ila. Nenda kajaribu bahati yako na wewe. Huenda Mwenyezi Mungu akaamua kutukutanisha tena kama alivyoamua kutukutanisha huko shuleni. Basi sawa rafiki yangu, nitafanya kama hivyo. Basi naomba nitumie anwani ya kampuni ili kusudi niandike barua ya maombi sasa hivi hapa. Hakuna shida kabisa Mrs. Mustafa, na kutumia sasa hivi kwenye WhatsApp yako. Washa tu data mara baada ya dakika chache na kutumia. Alikuwa anazungumza vile Shani na kisha alikata simu. Ni kweli kabisa siku iliyofuata Ilikuwa ni ndani ya kampuni ya D'Souza's Enterprises. Neila aliwasili na huku alikuwa na bahasha yake mkononi. Aliingia moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya meneja mwajiri na kisha alimkabidhi barua yake ya maombi ya kazi pamoja na viambatanisho vingine vikiwemo vyeti vya taaluma pamoja na CV yake. Meneja mwajiri alianza kupitia taratibu barua hii ya kazi pamoja na viambatanisho vya Neila. Sasa misi, barua yako pamoja na viambatanisho vyako nimevipitia vizuri kabisa na vinaonekana kwamba ni vizuri sana. Lakini sasa nasikitika kukuambia kwamba kwa kipindi hiki kampuni yetu haina nafasi ya kuajiri wafanyakazi wapya. Na kama nafasi zitapatikana kwa wakati ujao, basi nitakupigia simu ama tutakutaarifu kwa email yako ili kusudi ufike kwenye kampuni yetu haraka iwezekanavyo. Lakini kwa sasa nasikitika kusema kwamba hakuna nafasi ya kazi. Unaweza kwenda tu, barua yako tutabaki nayo hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu meneja mwajiri. Neila aliinuka kiunyonge sana na kisha alishukuru na kuaga kwa ajili ya kuondoka. Lakini sasa kabla hata hajapiga hatua moja kuondoka, aliingia mwanaume mmoja aliyevaa suti ya gharama kubwa na huku alikuwa na tai shingoni. Mwanaume huyu alikuwa anatambulika kwa jina la Mr. David. Mr. David ndio alikuwa ni mmiliki na mkurugenzi mkuu wa hii kampuni. Oh bosi, karibu sana, naona upo spidi sana bosi. Alikuwa anazungumza vile huyu meneja na huku alikuwa anamtazama huyu mwanaume ambaye alikuwa ameingia. Ya, ni kweli kabisa niko na haraka sana Mr. Festo, kwa sababu sunajua leo ndo nina kikao na wale wafanya. Alikuwa anazungumza vile huyu bosi, lakini alishindwa kabisa kumaliza kuzungumza mara baada ya kukutanisha macho yake na Neila. Mr. David pamoja na Neila wote kwa pamoja wakajikuta walikuwa wanashtuka mara baada ya kutazama na machoni, na kila mtu sura yake haikuwa ni geni kabisa machoni kwa mwenzake. Wote kwa pamoja walivuta kumbukumbu ya ni wapi ambapo waliwahi kuonana. Ni kweli kabisa Mr. David pamoja na Neila walikuwa wameshawahi kuonana miezi kadhaa nyuma. Ilikuwa ni siku ya sherehe ya mahafali ya kina Neila ndani ya ardhi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mdogo wake na Mr. David alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi waliokuwa na hitimu. Kwa sasa Mr. David alihudhuria ile hafla, na kwa sababu Neila pamoja na Mr. David hawakuwa ni milima, kwa hivyo katika kuzunguka zunguka hapa na pale waliweza kuonana tena. Mara baada ya kukutana, Mr. David akajikuta alikuwa anavutiwa sana na bidada Neila ambaye alikuwa na vazi la wahitimu. Bila kusita, mwanaume huyu alimwomba Neila nambari yake ya simu, lakini Neila hakuwa tayari kabisa kuitoa. Alikuwa ameshaelewa dhamira ya Mr. David ilikuwa ni gani. Kwa hivyo sasa alikataa kabisa kutoa nambari yake ya simu ili kusudi kuepusha shari katika penzi lake na Mustafa. Na kwa kutaka kumdhihirisha Mr. David, Neila aliamua kuchukua business card ya Mr. David iliyokuwa na namba za simu na kumwambia kwamba angemtafuta yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku hakumtafuta kabisa kwa sababu hakuwa tayari kumsaliti mpenzi wake Mustafa. Hivyo ndivyo Mr. David na Neila walivyowahi kukutana kwa mara ya kwanza kabisa. Bosi, mbona umeshtuka tena? Vipi, unafahamiana na huyu binti au? Hapana, sifahamiane naye. Kwani ana shida gani iliyomleta hapa ofisini? Bosi, kiufupi ni kwamba huyu binti amekuja hapa kwa ajili ya kuomba kazi. Okay, kwa sasa amepata ama? Hapana bosi, hajapata. Si unajua kwamba kampuni yetu hakuna nafasi ambayo iko wazi kwa kazi mpaka sasa. Mr. Festo. Naam bosi. Mpatie mkataba wa kazi huyu mwanamke haraka sana. Na sio bora kazi tu, mpatie kazi nzuri kulingana na taaluma yake. Lakini bosi una shh, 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 shh. Hili sio ombi Mr. Festo, bali ni amri. Alikuwa anazungumza vile Mr. David. Neila yeye alibaki alikuwa na mshangao tu. Hata meneja bwana Festo naye pia alibaki alikuwa na shangaa. Hatimaye Neila alipata kazi katika ile kampuni ya D'Souza's Enterprises. Licha kwamba alikuwa na wasiwasi na mashaka kutoka kwa bosi wake Mr. David, lakini hakuwa anataka kuichezea nafasi ya dimu kama hii. Ilibidi tu akubali kusaini mkataba na kuanza rasmi kabisa kazi wiki ile ile. Kwa bahati nzuri ni kwamba Neila alikuwa amepangwa kufanya kazi katika kitengo kimoja na rafiki yake Shani. Swala hilo kusema kweli kabisa likamsaidia kwa kiasi kikubwa kujiona mwenyeji kwenye kazi yake ambayo alikuwa amepewa, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anampatia mwongozo wa kazi alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana.
Wiki moja baadaye, ndani ya kampuni hii ya D'Souza's Enterprises, Neila alionekana alikuwa amekaa kwenye kiti na huku mezani kulikuwa na kompyuta. Pembeni ya kompyuta kulikuwa na baadhi ya mafaili ambayo yalikuwa na taarifa muhimu ambazo hizi alikuwa anazingiza kwenye mfumo maalum kupitia hiyo kompyuta. Neila akiwa anaendelea tu na kazi yake, ghafla aliganda na kuonekana kwamba alikuwa mbali kidogo kimawazo. Alianza kukumbuka tukio la nyuma ambalo hilo lilitokea siku ya pili tu mara baada ya kuajiriwa yeye katika hii kampuni. Tukio hilo lilionekana kumnyima amani kabisa ndani ya moyo wake. Siku ya pili tu tangu aanze kazi kwenye hii kampuni mpya, aliitwa kwenye ofisi ya mkurugenzi mkuu ambaye ni Mr. David. Neila alikwenda kuitikia wito wa bosi wake. Alipofika alimkuta Mr. David alikuwa amekaa kwenye kiti na huku akiwa anazungushwa kulia na kushoto na kiti hicho. Oh, Miss Neila, karibu sana mrembo. Nashukuru sana bosi. Usiniite bosi bwana. Mimi naitwa Mr. David, ama unaweza kuniita David tu, inatosha. Vipi lakini kazi umeiona vipi mrembo? Kusema kweli kabisa namshukuru sana Mungu, kazi inakwenda vizuri kabisa katika upande wangu. Japo siku zote mwanzo huwa anakuwa ni mgumu. Usijali kabisa mrembo, utazoea tu. Naamini kabisa kwamba taaluma yako ni kubwa sana. Kwa hivyo kampuni yetu itanufaika sana na utendaji wako wa kazi. Hata mimi pia naamini katika hilo bosi. Nitafanya kazi kwa kadri vile ambavyo naweza ili kusudi kuifanya kampuni yetu iweze kufikia malengo yake. Safi sana. Sasa mrembo, nafikiri kwamba sura yangu sio ngeni kabisa machoni mwako, na naamini kabisa kwamba unanikumbuka vizuri kabisa kama mimi ambavyo nakukumbuka wewe. Alikuwa anazungumza pale Mr. David, na huku alikuwa anainuka kwenye kiti na kumsogelea zaidi Neila. Neila akarudi nyuma kidogo kwa hofu ya kusogelewa. Ni kweli kabisa bosi, na kukumbuka. Okay. Nafikiri sasa Mungu wetu ameamua kutukutanisha tena kwa mara nyingine tena, na kukutana kwetu naamini kabisa imekuwa ni kama hatima. Sitaki kujua ni kwa nini huku nitafuta licha kwamba nilikupatia business card yangu, lakini naomba nikwambie tu kitu mrembo, kwamba haya maisha siku zote ili kusudi upate kufanikiwa, basi unahitaji kuwa karibu na watu. Na sio kuwa karibu na watu tu, bali kuwa karibu na watu waliofanikiwa. Kusoma peke yake hakuwezi kabisa kukutoa kimaisha, kwa sababu hakuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya kusoma na kuajiriwa. Hebu tazama, jana ulikuja na vyeti vyako vizuri kabisa kuomba kazi, lakini meneja akakwambia kwamba nafasi hakuna. Na sio wewe tu, kuna wenzako wengi wanafika hata 200 walikuja hapa na wanaendelea kuja kila siku, lakini bado hawapati kabisa nafasi ya ajira. Kitu pekee ambacho kilikupatia wewe nafasi sio elimu yako ulionayo, bali ni sura yako katika macho yangu ndiyo imekupatia nafasi ya kazi kwenye kampuni hii. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo bosi? Alikuwa anauliza vile swali Neila, na huku alikuwa na kigugumizi. Mr. David akamshika shavu Neila na kisha akazungumza. Neila, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kusema kweli kabisa, tangu siku ya kwanza kabisa nilipokuona katika macho yangu, moyo wangu ni kama vile ulipata homa. Nilikuwa nahisi nimeanza kukupenda ghafla kabisa, na ndio maana nikashindwa kabisa kuvumilia. Kwa hivyo nikakutafuta na kukuomba mawasiliano yako. Kusema kweli kabisa, katika maisha yangu yote sijawahi kabisa kuanza kuhusu ndoa, lakini mara baada ya kukuona tu wewe, niko tayari kutangaza ndoa hata sasa hivi. Nakupenda sana Neila, na ninaweza kusema kwamba niko tayari kubadilisha maisha yako kwa kukupatia chochote ambacho utakuwa unahitaji. Lakini samahani sana bosi, mimi tayari nimeshaolewa na ninampenda sana mume wangu. Hebu sikiliza Neila, katika maisha siku zote bahati huwa haiji mara mbili. Hivi mtoto mzuri na msomi kama wewe unaweza vipi kuolewa na muuza chipsi tu mtaani ambaye hana elimu yoyote ile? Huoni kama unaishusha sana hadhi yako? Ina maana kwamba bosi unamjua kabisa mpaka mume wangu. Umemjua vipi? Sio mume wako tu Neila, hata mama yako mzazi namjua vizuri kabisa, na mpaka mahali ambapo anaishi pia anapajua.
Alikuwa anazungumza pale Mr. David, na ilikuwa ni siku ya pili kutoka ameanza kazi kwenye hii kampuni. Kumbukumbu hizo zote ndizo zilikuwa zinamjia Neila kichwani mwake siku hii ya leo. Neila alibaki na mawazo mengi mara baada ya kuona Mr. David alikuwa amejua undani wa familia yake kabisa. Wakati anaendelea tu kutafakari hayo yote, ghafla simu yake ilianza kuita. Alipotazama kwenye kioo aliona jina la my husband, ikamaanisha kwamba Bwana Mustafa ndio alikuwa anapiga. Neila alitabasamu mara baada ya kujua mpigaji alikuwa ni Mustafa. Alipokea simu chapuchapu na kisha aliweka sikioni. Halo mume wangu. Yes, mke wangu. Nimekumisi sana kusema kweli kabisa. Hata mimi nakumisi sana mume wangu. Yaani nimekumisi kupitiliza Mustafa. Niambie umemisi kitu gani kutokea kwangu mke wangu? Nimemisi tu kudeka pamoja na kuchezea ndevu zako mume wangu. Basi utakaporejea nyumbani nitakudekeza mke wangu, usijali kabisa. Sawa, vipi lakini unafanyaje sasa hivi? Nipo tu nimekaa kwenye kiti hapa, sina hata kazi nyingi. Maana hata wateja wenyewe wamekatika muda huu. Sawa basi, kaza moyo mume wangu. Si unajua kwamba siku hazifanani. Leo utapata wateja wengi, kesho watakosekana, ndio biashara zilivyo. Ya, ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza mke wangu, hata mimi najua hilo. Wala usijali kabisa. Vipi, unatoka saa ngapi kazini leo? Nahisi kwamba nitatoka saa 10 za jioni, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa hapa najaza, alafu baada ya hapo nikimaliza ndo naondoka. Naomba wahi kurudi tu nyumbani mume wangu, si unajua tena siwezi kula bila uwepo wako. Najua vizuri kabisa mke wangu, na usijali kabisa kwa hilo, na ninakuahidi wazi kabisa kwamba nitarejea mapema tu nyumbani. Haya, niambie sasa nikuchukulia nini mamangu? Usijali kabisa mume wangu, hatupaswi kabisa kutumia pesa ovyo, bado tunatafuta maisha. Kwa hivyo leo usinichukulia kitu chochote kile. Na unavyopenda kunihurumia sasa we mwanamke. Ndo kama hivyo mume wangu, lazima nijali kuhusu wewe. Si unajua tena jana, leo na kesho nakupenda sana. Ya, ni kweli kabisa mke wangu, najua. Najua vizuri kabisa jana, leo na kesho unanipenda. Hata mimi nakupenda zaidi mke wangu. Sawa mume wangu, basi wacha mimi nimalize kazi ya ofisi hapa. Alafu nikitoka kazini tutazungumza zaidi. Okay, sawa, hakuna shida. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia mume wangu. Jana, leo na kesho nakupenda tu. Alikuwa anazungumza vile Neila na kisha akampiga busu mumewe kupitia simu, na kisha simu hiyo ilikatwa. Tayari ilikuwa imeshafika majira ya saa 10 za jioni, muda ambao Neila alikuwa anatakiwa kurejea nyumbani kwao. Siku hiyo rafiki yake Shani hakwenda kazini, kwa hivyo sasa Neila alikosa mtu wa kuongozana naye kurejea huko nyumbani. Alishika simu yake na kisha kumtumia meseji mume wake Bwana Mustafa akiwa anamjuza kwamba alikuwa anaondoka ofisini muda huu na kurejea nyumbani. Alifungasha virago vyake ambavyo ilikuwa ni simu na mkoba wake wa begani. Alipofika nje ya ofisi yake alitafakari kati ya kuchukua bajaji ama kupanda bodaboda kama ambavyo ilikuwa ni kawaida yake ya kila siku. Lakini ghafla wakati anaendelea kutafakari kama achukue bajaji ama bodaboda, ghafla alitokea Mr. David na kisha kusimama pembeni yake. Hey, sorry. Oh, bosi. Yes, Neila. Nakwambia muda wote kwamba mimi sio bosi wako. Wewe niite tu Mr. David, sawa? Najisikia furaha sana ukiniita jina langu kuliko hata kuniita bosi. Sawa. Niambie Mr. David. Nimekuona hapo unataka kuondoka eh? Nikisema kwamba waacha nikuwahi. Yaani kweli kabisa na nataka kuondoka niwahi kumpikia chakula mume wangu nyumbani. Si unajua tena mimi mke wa mtu lazima niwahi mapema nyumbani. Neno mume wangu ambalo Neila alikuwa amelitamka lilifika mpaka ndani kabisa ya moyo wa Mr. David na kumchoma mno. Alikuwa anahisi kama vile kuna kitu ambacho kilikuwa kimemwingia na alikuwa ameshindwa kabisa kujificha kwamba alikuwa amepata maumivu. Samahani Neila, unaweza kuacha kumtaja mume wako kila pale ambapo tunazungumza na mimi? Ni ngumu sana kuacha kumtaja, lakini sawa, nitajaribu. Na samahani kama unaumia sana mimi kumtaja mume wangu. Nisikilize vizuri Neila, yule mwanaume afanani kabisa kuwa na wewe, Wewe ni mwanamke mzuri kabisa ambaye unastahili mwanaume mwenye uwezo wa kukutunza na ukapendeza. Wewe sio mwanamke wa kupanda bajaji wala hata bodaboda kama usafiri. Wewe unastahili kutembelea usukani wako mwenyewe. Kwa sasa unatakiwa kumshukuru sana Mungu kwa sababu amekupatia bahati ya kupendwa na mtu kama mimi. Kama utakubali ombi langu, basi niko tayari kukununulia nyumba nzuri ya kisasa kabisa uishi wewe pamoja na mama yako mzazi. Lakini pia nitakununulia gari nzuri la kutembelea na utakuwa unatumia kwenye matembezi yako pamoja na kuja nalo hapa kazini. Kwa sasa chaguo ni lako Neila, kutembelea usukani wako mwenyewe ama kuendelea kuburuza miguu yako barabarani, na kupatia muda wa kufikiria kuhusu ombi langu. Alikuwa anazungumza vile Bwana David. Neila mara baada ya kusikiliza maelezo hayo hakumjibu chochote Mr. David kwa kuhofia kumvunjia heshima, kwa sababu alikuwa ni bosi wake. Alichokifanya ni kuita bodaboda na kisha alipanda na kuondoka zake. Mr. David alibaki alikuwa amesimama tu na huku alikuwa anamsindikiza Neila kwa macho. Dakika kama 20 ndizo zilitosha kumfikisha Neila nyumbani kwao. Alipofika tu alishangaa kweli kweli kukuta gari dogo jekundu lilikuwa limepaki uwanjani kwao. Lilikuwa ni gari aina ya Toyota Vitz jipya kabisa, na tena ilikuwa inaonyesha lilikuwa limetoka yadi muda sio mrefu. Neila akalisogelea na kuamini kabisa macho yake kumwona rafiki yake Shani ndio yuko ndani ya gari hilo. He, kumbe ni wewe shoga. Mbona umenisurprise kiasi kama hiki jamani? Hebu acha kushangaa shangaa bwana Neila. Panda kwanza kwenye gari, afu tuzungumze vizuri. Alikuwa anazungumza vile Shani na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Neila ni kweli kabisa akaingia ndani ya gari hiyo. Umeazima wapi hii gari? Maana kila siku huishi kupiga misele na magari ya watu wewe. Alikuwa anazungumza vile Neila. Shani alicheka kwa dharau na kisha alitoa karatasi fulani na kumpatia Neila. Neila akapokea ile karatasi na kisha kuanza kuisoma. We, usiniambie kwamba hiki chuma ni chako kabisa jamani Shani. Na ndio maana nimekuja mpaka hapa kwako nikupatie kadi ya gari uisome we mwenyewe. Maana mimi ningekuambia kwa mdomo wangu kwamba gari ni yangu usingeamini kabisa. Jamani shoga yangu, kwa sasa ni kweli kabisa hili gari ni lako sio? Hilo ndio jibu Neila. Hili ni gari langu binafsi. Mwanaume wangu ameninunulia. Alikuwa anajibu vile Shani. Jibu hilo ambalo Shani alikuwa amelitoa kwamba eti gari hili lilikuwa ni lake, mwanaume wake ndio alikuwa amenunua kwa ajili yake, lilimshtua kidogo Neila. Unataka kusema kwamba Shafi huyu ambaye mimi namjua ndio amekununulia gari? Ama kuna mtu mwingine ndio amekununulia Shani? Sasa jamani Neila, kwa akili zako za kawaida tu Shafi atapata wapi pesa za kununua gari? Hiyo baskeli yenyewe tu inamshinda kununua. Gari atapata wapi pesa za kuinunua? Sasa unavyosema kwamba mwanaume wako ndio amekununulia gari, unamaanisha mwanaume wako yupi tena aliyekununulia? Maana mimi najua kwamba Shafi ndio shemeji yangu pekee. Naona sasa umeanza kujizima data Neila, sio? Juzi tu hapa si nilikwambia kwamba kuna kibopa alikuwa amenipenda, akasema kwamba yuko tayari kunipatia kitu chochote ambacho nitakuwa nahitaji ama? Nakumbuka alisema hivyo. Si ndio yule ambaye uliniambia kwamba ni mzee, alafu ana mke na watoto? Ehe, ndio huyo huyo. Anaitwa Bosi Zopa. Ni mfanya biashara mkubwa tu hapa nchini. Sasa mimi nikamwambia kwamba kama kweli ananipenda basi aninunulie gari. Nilikuwa nazungumzia kwa kumjaribu tu, lakini jamaa anashangaa amefanya kweli. Kusema kweli kabisa shoga yangu ni kiboko. Sasa ni vipi kuhusu Shafi? Kama atajua kwamba mwanaume amekununulia gari si atakuacha jamani au? Sasa kuachwa na mtu asiyokuwa na pesa mimi nitapungukiwa na kitu gani? Haya ni maisha yangu binafsi Neila. Nafanya chochote ambacho mimi naona kwamba kinanipatia furaha bila kujali mtu mwingine atanichukulia vipi. Tupo katika karne ambayo kila mtu anatakiwa kupambania furaha yake. Maisha mazuri ndio kitu pekee ambacho nakipambania tangu nikiwa shule. Hebu tazama kwanza. Mpaka sasa nimeajiriwa kwenye kampuni nzuri tu, lakini bado mshahara wangu hautoshi kabisa kunipatia maisha mazuri.
Kwa hivyo sasa zinapotokea fursa kama hizi basi napita nazo tu, siwezi kulemba. Na hivyo ninavyokuambia, nimeambiwa kwamba nitafute nyumba nzima ya kupanga na nitalipiwa kodi ya mwaka mzima. Alikuwa anazungumza vile Shani. Kusema kweli kabisa, hongera sana rafiki yangu. Hongera sana kwa kumiliki gari nzuri kama hili. Nafikiri kwamba kuanzia kesho utaanza kunipatia lifti wakati wa kurejea nyumbani. Wakati wa mimi nitakuwa natokea wapi shoga? Si tutakuwa tunatokea kazini wote Shani au? Kazi gani? Kwani Shani wewe si mfanyakazi wa kampuni ya D'Souza Enterprises kama mimi au? Mimi sio mfanyakazi wa hiyo kampuni tena Neila. Nilikuwa ni mfanyakazi wa hiyo kampuni. Na hapa namalizia wiki moja iliyobaki na kisha nichukue mshahara wangu wa mwisho wa mwezi, alafu naacha kazi mazima. Kwa sasa ukiacha kazi unakwenda kufanya kazi gani? Jamaa anasema kwamba ananifungulia duka zuri la vipodozi. Da. Hongera sana rafiki yangu. Lakini sasa unavyoona wewe kuacha kazi na maamuzi sahihi kweli rafiki yangu? Ndio, naona ni maamuzi sahihi kwa sababu nimepata fursa yenye maslahi mazuri zaidi. Unajua ule mshahara ambao tunalipwa pale kazini ni mdogo sana rafiki yangu. Kwa hivyo huwezi kabisa kuboresha kabisa maisha yako kwa mshahara kama ule. Kwa ule mshahara huwezi kabisa kumiliki mjengo wa kifahari, wala huwezi kabisa kumiliki usafiri wako mwenyewe. Hata wewe nakusihi sana rafiki yangu, kama utapata fursa kama hii niliyopata mimi, basi itumie. Bahati siku zote huwa haiji mara mbili mbili. Kuwa makini sana, usije kufa na umasikini wako. Basi sawa, nimekuelewa vizuri kabisa besti. Ndio ufanye kweli sasa Neila. Fursa imejitokeza mbele yako, itumie. Anza na yule Mr. David yule. Vuta pesa kutokea kwake ili kusudi muonjeshe mama yako maisha mazuri kabla hajafa. Alafu na mume wangu Mustafa akijuaje? Kwani utamwambia kwamba unachibuka na wewe? Hapana, sitamwambia. Sasa atajua vipi kama hujamwambia? Unajua nini Shani? Yaani kama ningekuwa najua toka mwanzo kwamba maongezi yako yatafika kwenye pointi ya kunishauri mimi nimsaliti mume wangu ili eti nimkubalie Mr. David, basi nisingepoteza kabisa hata muda wangu kukusikiliza. Naona kama umekuja kunishauri upumbavu tu. Basi sawa. Kama unahisi kwamba mimi nimekuja hapa kukushauri upumbavu, basi sawa. Lakini mimi sijakushauri uachane na mume wako, bali nimekushauri kwamba utumie fursa ambazo zinakuja mbele yako ili kusudi upate pesa. Hizo za kusema kwamba waache nivumilie, ipo siku nitapata pesa, huwazileti kabisa maendeleo, wala huwazileti kabisa furaha katika maisha. Siku zote katika maisha pesa ndio kila kitu Neila. Kama mwanamume ameshindwa kuboresha maisha yako, basi acha wenzake wamsaidie kuboresha. Alikuwa anazungumza vile Shani. Kauli hizo zilionyesha kumkera moja kwa moja Neila, kwa sababu Neila aliteremka kwenye gari kwa hasira na kisha alibamiza mlango kwa nguvu. Neila, kwa hivyo sasa ndio kusema kwamba umekasirika jamani ama? Naomba uondoke katika maeneo haya Shani, tafadhali sana. Tutazungumza wakati mwingine. Alikuwa anazungumza vile Neila kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira, na kisha aliingia ndani ya chumba ambacho alikuwa anaishi na mumewe. Shani alibaki alikuwa na mshangao tu, na kwa sababu siku zote mwenye nacho huwa bembelezi, ilibidi awashe gari yake na kisha kuondoka zake. Majira ya saa 3 za usiku, Neila pamoja na Mustafa walikuwa mezani wanakula chakula cha usiku. Mke wangu, kusema kweli kabisa leo umepika chakula kitamu kuliko siku zote. Alikuwa anazungumza vile Bwana Mustafa, na huku alikuwa anafakabia chakula kwa utamu. Wakati Bwana Mustafa anazungumza hivyo na kumwagia sifa mke wake, mke wake alikuwa anaonekana kwamba alikuwa mbali kabisa kimawazo, ni kama vile hakuwepo kabisa pale mezani, kwa sababu hata chakula ambacho alikuwa anakula alikuwa anakitafuna mdomoni kama vile alikuwa anatafuna kitu ambacho hakikuwa na ladha kabisa. Neila, mke wangu, vipi tena, mbona kama hauko sawa? Tatizo nini tena mke wangu? Alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamshika bega. Neila akamtazama Mustafa na kisha alivuta glasi ya maji na kunywa. Tatizo nini tena mke wangu?
Kwa sababu tangu umerejea kutoka kazini na kuona ni kama hauko sawa kabisa. Ni hali ya maisha tu mume wangu. Hali ya maisha? Maisha yamefanya kitu gani tena mke wangu? Wewe huoni kama hali ya maisha imekuwa ni mbaya sana katika upande wetu tangu tulipooana? Kusema kweli kabisa Mustafa, sina amani kabisa katika moyo wangu. Kila kukicha biashara imekuwa ni ngumu sana katika upande wako, wakati hiyo ndiyo biashara ambayo sote tunaitegemea. Naumia sana katika moyo wangu kuona hata msaada wetu kwa mama umepungua sana. Alikuwa anazungumza vile Neila. Mustafa akamshika bega mke wake na kisha akazungumza. Neila, mke wangu, siku zote katika maisha kupanda na kushuka huwa inakuwa ni kawaida. Hii hali siku zote inakuwa ni hali ya mpito tu na tunapaswa kuvumilia. Lakini bado unanishangaza tena mke wangu. Ni kwa nini unakosa amani na kuona maisha yamekuwa ni magumu, ili hali majuzi tu umepata ajira kwenye kampuni na umeshaanza kazi? Tatizo sio kupata kazi Mustafa. Tatizo ni mshahara wangu. Mshahara wangu ni mdogo sana kiasi kwamba huwezi kabisa kubadilisha maisha yetu. Mimi ni msomi Mustafa, kwa hivyo siwezi kabisa kukubali kuendelea kuishi katika nyumba za kupanga milele. Nahitaji kuishi katika nyumba yangu na niwe na usafiri wangu binafsi wa kuendesha. Lakini sasa mke wangu, mbona hilo linawezekana vizuri kabisa. Mafanikio siku zote ni mchakato wa muda mrefu mke wangu. Sio jambo la kulala na kuamka tu unaona kuta umefanikiwa. Wekeza nguvu, akili na maarifa yote kwenye kazi yako, na kile ambacho nakipata hata kama ni kidogo, basi kinaweza kuboresha maisha. Wahenga wanasema kwamba haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo vuta subira, ipo siku utaishi katika mjengo wako na utatembelea usukani kama wengine mke wangu. Kwa sasa Mustafa, kwa akili yako ya kawaida unaamini kabisa kwamba biashara ya chips eti ndio inaweza kuja kutujengea nyumba ya kifahari pamoja na gari la kutembelea, sio? Ama mwenzangu umefikiria kufanya biashara gani tofauti na hii biashara ya chips ambayo umeing'ang'ania miaka na miaka bila kuwa na maendeleo yoyote? Alikuwa anazungumza vile Neila, na huku sauti alikuwa anaonyesha alikuwa anapandisha. Mustafa alipata mshtuko mkubwa kweli kweli kufuatia swali hili la Neila. Alipata mshtuko huo kwa sababu swali hilo lilikuwa limebeba dhamira ya kudharau biashara ama kazi yake ya kuuza chips, wakati kazi hii ndiyo ambayo imemfanya leo ameajiriwa. Kazi hii ndiyo imemfanya leo ndani ametunza vyeti vya digrii yake ya chuo kikuu. Mwanaume alitafuna chakula kwa taabu sana. Ni kama vile meno yake yalikuwa yamepata ganzi ghafla mara baada mke wake kuzungumza maneno kama hayo. Unajua nini mke wangu? Siku zote ni imani peke yake ndiyo inaweza kuhamisha milima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ukiamini kazi yako inaweza kukujengea nyumba ya kifahari, basi lazima utajenga tu, hata kama mshahara wako utakuwa ni mdogo kiasi gani. Kwa hivyo hata kwangu pia, kama naamini biashara yangu inaweza kunipatia gari la kifahari, basi lazima nitapata tu, hata kama mtaji wangu ni mdogo kiasi gani. Siku zote imani, kuamini jambo inakuwa ni tiba kubwa katika kila jambo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Mustafa. Hizo ni dhana tu Mustafa, wala hazina uhalisia wowote ule katika maisha ya kawaida. Ukiishi na mawazo ya wahenga watapotea sana mume wangu. Wahenga ni waongo tu wale. Tangu lini ukaamini kwamba mlima unaweza kuhama na kweli kabisa mlima ukahama? Walituambia haraka haraka haina baraka, alafu hapo hapo anatuambia kwamba ngoja ngoja huumiza tumbo. Sasa tushike lipi kati ya hayo mawili? Alikuwa anazungumza vile Neila. Mke wangu, hebu naomba kwanza tule chakula. Hayo mambo ya wahenga tuachie wahenga wenyewe. Alikuwa anazungumza vile Mustafa kwa sauti ya utaratibu kabisa, kama sauti ya Felix Mwenda tu. Siku iliyofuata ilikuwa ni asubuhi na mapema kabisa. Neila aliwasili kazini kwake kuendelea tu na majukumu yake ya kazi kama kawaida. Kabla hajaingia ofisini kwake, alikwenda kwenye ofisi ya sekretari kwa ajili ya kutia saini kwenye daftari la mahudhurio ya wafanyakazi. Sekretari alimpatia Neila daftari na bila kupoteza muda Neila alisaini.
Mara baada ya kumaliza kusaini akaanza kupiga hatua kuondoka. Lakini ghafla sekretari akamuita. Neila ambaye alikuwa anatembea kuelekea nje ya ofisi aliitika. Aliitika na huku alikuwa amesimama na kugeuka. Samahani bosi alikuwa ameacha maagizo kwamba ukifika nenda ukamuone mara moja kabla hata hujaingia ofisini kwako. Nani, Mr. David au? Ndio, ni yeye. Basi sawa, hakuna shida. Alikuwa anazungumza vile Neila, na huku alikuwa anapiga hatua moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ambako huko ndio alikuwa anahitajika. Hakuwa na hofu juu ya wito wake hata mara moja. Lakini sasa alipata mashaka kwa kujua kwamba huenda Mr. David alikuwa hamuita kwa sababu za kiofisi, bali alikuwa anamuita kwa sababu ya ishu zake za mapenzi. Hakuwa na namna Neila ya kupinga wito wa bosi wake, kwa sasa ilimbidi aende tu. Alifika ofisini kwa mkurugenzi na kumkuta Mr. David alikuwa ameketi kwenye kiti. Oh, Miss Neila, karibu sana mrembo. Alikuwa anazungumza pale Mr. David na huku usoni mwake alikuwa amejawa na tabasamu. Asante sana bosi. Kwa sasa ndo kusema kwamba umegoma kabisa kuacha kuniita bosi, sio? Anyways, habari za asubuhi. Habari njema tu Mr. David. Sijui wewe. Ni safi pia. Nimesikia kwamba unaniita bosi, ndio maana nipo hapa kukusikiliza. Ni kweli kabisa Neila, nimekuhitaji hapa asubuhi kwa sababu nilikuwa na habari njema sana kwako. Alikuwa anazungumza vile Mr. David. Neila akastuka kweli kweli kusikia kwamba eti kulikuwa na habari njema, na alipata shauku ya kujua hizo habari zilikuwa ni habari gani. Miss Neila, kampuni yetu imepata mwaliko wa kuhudhuria kwenye mkutano mkuu wa wafanyabiashara duniani. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika nchini Marekani, na huku kila kampuni iliyopewa mwaliko huu inatakiwa kutoa wawakilishi wawili kuhudhuria mkutano huo. Mkutano huo utaanza rasmi kabisa Jumatatu ya wiki ijayo na utachukua takriban siku 5. Wow. Kwa hakika sana hii ni habari njema sana bosi kwa kampuni yetu. Na ni habari njema sana kwako Neila, kwa sababu kampuni yetu imekuteua wewe uongozane pamoja na mimi kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo. Alikuwa anazungumza pale Mr. David na huku alikuwa amemshika bega Neila. Neila alishtuka kweli kweli kusikia taarifa kama hizo. Mimi tena? Ni kivipi sasa niwe mimi bosi wakati ni mgeni kabisa kwenye kampuni? Sina hata uzoefu wote kwenye kazi ambayo nafanya hapa. Nisikilize Neila. Mkutano huu hauhitaji uzoefu wala ukongwe katika kazi. Pale tunakwenda kujadili kuhusu mifumo ya uzalishaji na usambazaji wa huduma zetu kwa umma. Lakini pia tunakwenda kujadili namna gani ya kudumisha ushirikiano wa kibiashara baina ya makampuni yetu. Alikuwa anazungumza pale Mr. David. Neila aliwaza kidogo na kisha alipata jibu kwamba pengine Mr. David alikuwa na sababu zake binafsi nje tu ya masuala ya kiofisi. Kwa sasa bosi, ni vipi kama mume wangu hatonipatia ruhusa ya kusafiri? Itabidi yeye ndio akuajiri kwenye ofisi yake ya chips. Nadhani sasa itapendeza kuona msomi wa chuo kikuu kama wewe ukiajiriwa katika kitengo cha kumenya viazi kwenye banda la chips. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Mr. David. Lakini sasa bosi, kwa nini unichague mimi wakati kuna wafanyakazi wako wengi tu ambao ni wazoefu na wanafanya kazi vizuri kabisa hapa kwenye kampuni kuliko mimi? Lakini hata hivyo mimi pia cheo changu ni kidogo sana kwenye kampuni. Kwa hivyo sidhani kabisa kama itakuwa ni sahihi kuniteua mimi badala ya kuteua watu wanaokufuatia chini yako. Kwa hivyo sasa Neila, unanipangia kazi, si ndio? Hapana bosi. Sikiliza Neila, hii ni fursa kubwa sana tumepewa, na nimeamua kukupatia wewe kama upendeleo tu. Na kupatia kwa sababu nataka ubadilishe status yako ya maisha kutoka kuwa fukara mpaka kuwa tajiri. Hii nafasi itakufanya upate elimu kubwa sana kuhusu uendeshaji wa kampuni. Kwa hata siku utakaporejea hapa nchini Tanzania, unaweza kujikuta unapata cheo na mshahara wako unapanda maradufu. Lakini pia kitendo cha kuhudhuria tu mkutano, maana yake ni kwamba unatengewa fungu lako la pesa, na kadri vile ambavyo nazidi kuwa muoga ndivyo unazidi kuwa karibu na umaskini zaidi. Naona bado unaendelea kuchezea bahati, sio? Hivi unapajua vizuri Marekani wewe? Anyways, nenda kaendelee tu na majukumu yako Neila. Kesho utakuja kunipatia majibu rasmi kama uko tayari kusafiri na mimi ama kama haupo tayari kusafiri. Na kama hauko tayari basi nitamteua mtu mwingine mwenye ndoto ya kufanikiwa. Wewe endelea kubana na tu kwenye madalalala na kuishi kwenye nyumba za kupanga uswahilini, huku kila miguu ya kuku na utumbo kila siku. Alikuwa anazungumza pale Mr. David. Neila alitoka ofisini kwa Mr. David kinyonge sana, na huku alikuwa anatafakari yale maneno. Kutwa nzima siku hii ya leo Neila alikuwa anatafakari kwa kina juu ya jambo ambalo alikuwa ameambiwa na Mr. David. Alikuwa anawaza kwa marefu na mapana, na kisha alikumbuka maneno ya rafiki yake Shani kwamba ikatokea fursa mbele yake asisite kuitumia. Hapo sasa ndipo alipata akili mpya. Akili yake Neila ilifunguka kwa marefu na mapana na kutambua kwamba ile ilikuwa ni fursa kubwa sana kwake. Nani hapende kwenda kutembea nje ya nchi, hasa katika nchi kubwa kama Marekani? Nani hapendi kupanda cheo kazini kwake na kupandishwa mshahara? Kwa sasa Neila alikuwa anaamini kabisa kwamba ile nafasi ilikuwa inatamaniwa na wafanyakazi wengi sana, lakini bahati ilikuwa imekuja katika upande wake. Haijalishi kabisa kama mume wangu atakubali ama atakataa, lakini lazima nikubali kwenda Marekani. Hii fursa siwezi kabisa kuiacha inipite kizembe. Alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake Neila wakati yupo ofisini kwake. Muda ule ule alipiga simu kwa Mr. David na kumpatia taarifa kwamba alikuwa tayari kwa safari ya kuelekea huko Marekani. Mr. David alifurahia sana kusikia taarifa kama hiyo, na bila kupoteza muda aliitisha kikao cha dharura kwa wafanyakazi wote wa kampuni. Ajenda kuu ya kikao ilikuwa ni kuwafahamisha juu ya safari yake kuelekea Marekani katika mkutano wa wafanyabiashara wakubwa duniani. Taharuki ziliibuka kwa wafanyakazi mara baada ya kusikia kwamba bosi wao eti alikuwa amemteua Neila kuongozana naye katika mkutano huo. Kila mfanyakazi alibaki alikuwa na mshangao mkubwa, kwa sababu Neila kusema kweli kabisa hakuwa na kigezo chochote cha kuweza kuhudhuria mkutano kama huo. Miaka yote alikuwa anakwenda mkurugenzi mkuu wa kampuni pamoja na afisa mipango wa kampuni ama mkuu wa idara ya masoko katika hiyo kampuni. Sasa inakuwa vipi leo Neila ndio anaongozana na mkurugenzi wa kampuni wakati alikuwa hana uzoefu wowote? Minong'ono ya chini kwa chini ilianza kusikika katikati ya kikao. Inawezekana vipi sasa jamani? Yaani msaidizi wa storekeeper anahudhuria mkutano mkubwa kama huu, inawezekana vipi? Alikuwa anazungumza vile mfanyakazi wa kwanza na mfanyakazi wa pili akadakia pia. Yaani hapo sio bora kabisa jamani. Naona kuna kitu ambacho kipo katikati ya bosi pamoja na huyu Neila. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa ndio nimeshaanza kuelewa kwamba ni kwa nini wasomi wengi wenye digrii za afya wanateuliwa kuwa mawaziri wa sanaa na michezo, na huku wasomi wenye digrii za sanaa na michezo ndio wanateuliwa kuwa mawaziri wa afya. Hii ndio Tanzania yetu bwana. Alikuwa anazungumza vile mfanyakazi mwingine, na mfanyakazi wa nne pia akadakia. Yaani kwa sisi ambao tulisoma Cuba, hapa tumeshaelewa kabisa kinachoendelea kati ya bosi pamoja na mfanyakazi wake. Hiyo yote ilikuwa ni minong'ono ya chini kwa chini tu kati ya hawa wafanyakazi wakati kikao kinaendelea. Na Neila alikuwa anasikia vizuri tu jinsi wafanyakazi wenzake walikuwa wanazungumza. Mr. David naye alikuwa anasikia vizuri tu ile minong'ono. Kwa sasa alitoa amri ya wafanyakazi wafunge midomo yao. Wafanyakazi wote ni kweli kabisa walitulia, lakini baadhi yao walionekana kutofurahia kabisa. Waliona kabisa kwamba wao ndio walikuwa wanastahili kwenda kwenye hiyo safari ya nchini Marekani badala ya huyo Neila ambaye hakuwa na sifa hata moja ya kuelekea kwenye mkutano huo. Tukielekea sasa upande wa pili, ni huku nyumbani kwa Bwana Mustafa pamoja na mke wake Neila. Ilikuwa ni majira ya usiku. Neila pamoja na Mustafa walikuwa wamejipumzisha tu kitandani mara baada ya purukushani za mchana kutwa wa siku hiyo. Neila aliamua kutumia muda ule kumjuza mumewe juu ya uteuzi ambao ulikuwa umefanyika huko kazini kwake. Alimweleza ukweli wote kuhusiana na safari yake na faida ambazo angezipata kwenye safari hiyo.
Na ili kuepusha sintofahamu kichwani kwa mumewe, ilibidi sasa mdanganye kwamba safari itahusisha wafanyakazi watano na sio wafanyakazi wawili. Mlio wa hatari ukagonga kichwani kwake Bwana Mustafa kufuatia habari hizo mpya ambazo mke wake Neila alikuwa amemwambia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tatizo Moyo Wangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.